Unanitia nuksi katika nyumba yangu. Yaani wewe tunagombana na mke wangu kila siku kwa sababu yako. Nilikuwa hata sijui chochote yani.
Sasa mimi nimefanya nini jamani?
Umefanya nini ujue?
Umefanya nini ujijui?
Ujue hapo uliofanya?
Hujui wa uchawi wako? Nimefanya nini wewe usimlagizie? Kuingilia ndoa za watu. Eti mimi nimefanya nini hujui? Haya, nuksi zako hizo. Unapoondoka ondoke na nuksi zako. Sasa mimi nimefanya nini? Nimefanya nini kutuletea mabalaa kwenye nyumba yetu? Tuna miaka 18 na mume wangu tumejenga, tumezaa watoto, hatujawahi kutukana na mazauza kama hayo. Hivi ndugu zetu waje ghafla.
Nisameheni. Nisameheni.
Watatuna sisi tunafuga kituko gani?
Ngoja kwanza Mama Ventisi. Mbona kama mnagombana jamani? Kwa nini mnagombana hivi mapema?
Sasa hili begi lilienda limerudi, tilipu hili kienda limekwenda.
Kwa nini mnagombana gombana hivi?
Tugombane kwani wewe hujui kinachoendelea?
Kinachoendelea najua Salama aliletwa juzi.
Ndio hivyo leo anarudishwa. Sema mzigo.
Bro, wewe si ulisema huyu hapa ndo mkeo sasa anakufa.
Ah, sio mke wangu. Mke wangu huyo hapa.
Salama, nini kinaendelea hapa?
Mimi sijui.
Njooni basi tukae hata kikao kidogo hapa tuongee kwa.
Kikao cha nini? Kikao cha nini tena?
Nataka tuongee kidogo tuelewane, tujue huyu ni binti mdogo.
Tuelewane nini? Kama binti mdogo basi hata unaweza ukanani, kwani baba wewe dini yako sina ruhusu.
Mimi sizungumzii kuoa, nazungumzia kwamba huyu tuongee naye ili tuelewane. Sasa hapo mkimtolea tu mmemtupa hivi atafanyeje?
Afanyeje vipi sasa si aondoke? Kwani hapa ndo kwake, hapa kuna wazazi wake, mmangu hapa kuna wazazi wake.
Hamna.
Sasa tuongee naye nini sasa? Wewe unachotaka tuongee naye, tuongee naye kitu gani?
Tuongee wote tujue hata kosa lake nini.
Ili iweje sasa? Kosa lake umeona hatuwezi tukakana kiumbe cha ajabu, maana huyu tena kashabadilika. Akija akigeuka akiwa chatu tena amezaa watoto mundani.
Lakini wewe si ndio uliyefanya.
Na alofanya nani? Kafanya bibi yako.
Baba France, wewe hii ni nini?
Tena ajishikilie.
Hii unaona kama ni nini?
Huyu si mchawi huyu.
Salama leo unamuita mchawi?
Ah, mchawi huyu. Huyu mchawi.
Sasa binadamu wa kawaida anaweza kawa hivyo.
Unaweza kuwa na ile dude. Huyu mchawi.
Mpenzi mtazamaji, naomba tuendelee kuwa pamoja manake tunaenda kuweka kikao tuongee kidogo, tuone haya mambo yametoka. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyoahidi kwamba tunawaweka hawa watu pamoja waongee kwanza nini kubwa walilofanya wanagombana. Tupo hapa bwana, tupo na Salama, tupo na mmewe hapa baba Haventish, tupo na mama Haventish. Nataka tupige nao story kidogo hapa kwa ajili ya haya mambo ambayo yanaendelea. Nilivyoona viatu kabisa hapa kwa heshima kabisa. Tuongee mawili matatu. Maventish.
Upitwi.
Sio spitwi.
Upo vizuri.
Tupige kwanza story kidogo. Naona kuna mambo hapa yanaendelea bwana.
Mambo gani? Kapo tukuta.
Kwanza nimewakuta pale mnamtimua Salama, mnamtimua, mbona unamfukuza atoke?
Sasa nisimfukuze hapa kwake. Huyu kufukuzwa kawaida yake. Sasa leo ndo namfukuza mbele ya bebi wake yupo hapo.
Eti baba France. Mbona nakuta hapa mnamfukuza Salama, nini shida?
Ah. Bwana, huyu mtu bwana, hivi wewe kweli unaweza kuishi na mtu kama huyo? Ushaona kitu kama hicho? Unaweza kuishi naye?
Katika mapenzi, katika mahusiano ya ndoa kuna shida, kuna zile ups and down. Kwamba mtu anaweza kaugua, anaweza kafanya, anaweza kapata matatizo.
Ongea Kiswahili. Umeongea Kizungu hapa.
Kuna kwenda juu na chini, kuna muda unakuwa juu, kuna muda unakuwa chini. Kwamba matatizo yapo, matatizo yanatokea. Kwa hiyo hilo ni moja ya tatizo.
Matatizo, ili bonge la tatizo, hauwezi kuishi na jini ndani.
Posema jini unamaanisha nini?
Hauwezi kuishi na jini mtu kama hivyo yani, mchawi.
Sasa binadamu wa kawaida anakuwa hivyo. Wewe mbona una mapembe?
Matatizo yanatokea.
Sasa matatizo yametokea, alompa matatizo ndo akapambane huko kwao. Matatizo ndo yalete kwetu.
Sasa aliyempa matatizo ndo akapambana huko kwa kwamba aliyempa matatizo nani sasa?
Sijui. Sasa hilo swali unaniuliza mimi, mimi nitajuaje? Pengine mila na talaputi. Si anaongeaga mwenyewe kwamba ana mizimu. Inawezekana mizimu ndio imemfanyia hivi. Si kwetu hatuna mizimu.
Salama, pole. Pole sana. Mzima lakini.
Sauti haitoki.
Haitoki sauti vipi? Vipi kila mtu ana mizimu kwao ameaga.
Huyu akati anaga aliaga kinyume nyume.
Uliaga nyumbani? Eti Baba France hata kuongea ongei huyu.
Ah, si unaona mambo yale aliyofanya, ndio maana haongei. Ataongeaje kama hivyo yani?
Okay, sasa imekuwaje kwanza? Tuambie wewe kwa sababu ndo tunajua ulikuwa jirani zaidi kuliko hata mkeo.
Sasa
Imekuwaje huyu akawa hivi?
mimi huyu nilipotea njia kwanza, tulikutana baa tu. Umeona?
Ngoja kwanza. Hebu tupe story zima ilikuwaje kwaje hapo mwanzo unaposema nilipotea njia tulikutana bado unanichanganya zaidi. Hebu tupe ilikuwaje kwaje
Mambo hayo, mambo hayo.
Huyu alikuwa na matatizo.
mpaka akaja kuingia ndani, ngoja.
Huyu nilikuwa namsaidia tu.
Nikamleta humu nyumbani na ndio maana nikamwambia mke wangu hapa, nikamwambia huyu ni mpangaji. Ushanielewa?
Ngoja kabla hiyo ya mpangaji, si nataka tujue yani process zilianzeje, mliendaje mpaka nakuja kuingia humu ndani, ilikuwaje kwaje, mlikutanaje? Tunataka ni story yote ilianzeje na iliishaje.
Baba funguka.
Huu nilimkuta baa. Alikuwa na shida nini, nikawa namsaidia pale baa.
Yeye pale bali alikuwa anafanya ni kwamba alikuwa naye amekuja kunywa kama ulivyoenda wewe.
Alikuwa anakunywa. Sasa unajua tena lazima mwanaume ajiongeze. Nikamuita pembeni, ana shida, kanielezea matatizo mengi sana kuhusu familia yake nini. Nikamwambia usio na wasi. Mimi tuna mtu wangu, lakini nitakupa chumba kimoja utakaa. Ndio hivyo nikamleta nyumbani. Kumleta nyumbani. Sasa nilikuwa sijui kama matatizo kama haya. Kumbe huyu ndo anamroga mke wangu, nilikuwa sijui.
Huyu alikuwa anamloga mke wako. Salama anamloga mkeo. Lakini wewe mbona ulikuja naye? Nakumbuka mara kwanza Maventisha alimtimua. Lakini wewe ukamrudisha tena.
Nilimrudisha kwa sababu hana pa nilikuwa sijui haya matatizo na alikuwa hana pa kuishi. Atalala nje.
Kuna hii taarifa kwamba mlifunga ndoa.
Sijafunga ndoa. Ndoa wewe, ndoa hapo ufunge ndoa afu kisijulikane kitu kama umefunga ndoa. Hata marafiki wasijue kama umefunga ndoa. Hata ndoa ya mkeka tu inajulikana. Sasa ndoa kama zingine uoe tu afu usijulikane.
Basi ulienda kulipa mahari kule kwa wazazi wake na ukampigia goti.
Sijaenda mimi, sijaenda hata popote.
Salama, ulifunga ndoa? Salama.
Huyo hapo muulize vizuri.
Mlifunga ndoa?
Bi mdogo. Maybe mdogo. Hey, kanioa, kaletea mahali, sijui nini nini, shughuli imefanyika. Hey, babu, sijapenda tipwa tipwa. Sasa hivi habari ya mjini mwenzangu, lazima wanaume zetu walalie minyama. Hey, wembamba dili, wembamba sio dili. Tumbo lenyewe mume wangu kalielewa. Sijui umeelewa, akilalia kama nalalia mtu. Sasa umejinadi kiko wapi? Nimesema mama mjengo anakuwa mmoja tu, hawai 100. He, dada kumbe umekutwa baa. Picha zile za mchongo nirushe roho mie.
Ngoja. Picha zilitoka wapi?
Nipe
Tuliona picha kabisa kwamba
studio. We baba vipi?
umepiga suti, kapiga shera na mmefunga ndoa.
Hamna picha za mchongo?
Aanza ka edit tu. Takuwa edit kwenye simu yake.
Tuliziona kabisa bwana.
Sawa.
Na wewe tulikuuliza mwanzo ukasema huyu bwana nimefunga naye ndoa. Ilikuwa ni nini?
Picha za mchongo babu.
Si ndo mambo kama hayo. Kama mke wangu alivyokuambia hapo mambo ya mchongo hayo. Yaani kuna siku nilienda kwenye sherehe ya mwanangu. Tulienda labda ndo kazi edit kama tumeoana.
Yaani hawa kwa kifupi ambacho ukijui. Sawa eh? Huyu baba ashamfika hapa. Kwa anavyoongea hapo maskini ya Mungu haelewi, ashamfika hapa. Hawa kwa kifupi kama walivyokuambia wamekutana huko baa, umeona 1 2 3 wamependana. Bwana cha msingi mke wangu kafa. Kama mke wangu kafa, twende, ila kule utakuwa wewe kama mpangaji, mchongo wavofanya. Mwisho wa siku tena ujue kwenye mahaba au huba. Bwana ili nisije nikazalilika. Tupige picha. Picha zipo za mchongo, unaenda zako kwanza kuna misuti ya kukodisha, kuna mishela ya kukodisha. Umeona? Kwa amekodisha wale wameenda studio, mama picha 3000 sijui 2000, foto foto foto, harusi nini ipite. Ili mimi nikija kwanza kupani kijulikane nini? Ndoa ya halali imepita. Ndio ilo picha lilivyochezeka. Hakuna kuedit wala nini. Isipokuwa baba sasa kufunguka hapa, anajua huyu mke wangu atanirukia. Umeona? Yeye ndo anachofikiria kwa kitu.
Okay, tuongelee hiki kitu sasa.
Sijui hayo matatizo katoa wapi. Nahisi wataulizana vizuri na mume wake. Mimi sielewi. Kutokana na watu wanalala wote ndani. Si anakuambia mimi mume wangu anitaki. Mume wangu mimi tumegawana vyumba. Si ndo alikuwa na jinadi? Kwa sasa hilo swali la hili tatizo inabidi umuulize huyo mume wake ndo analala wote. Mimi nalala naye huyo.
Baba France, kwanza hii hali imemtokea saa ngapi?
Dai yale imetokea usiku huyu.
Wewe ulivyoona kwanza ule.
Kwanza nilishtuka sana. Yaani mpaka sasa hivi hata ukiona joto tu hapo tunaongea kina naona anatoka joto tu hapa. Yaani nilishtuka nikasema tatizo gani haya? Sijawahi kuyaona mimi toka nizaliwe. Nasikia tu.
Na kwa nini ukachukua hatua ya kusema unamtimua sasa?
Sasa hivi tunaweza kaendelea na mtu kama huyu kweli?
Unasema mwanzo alikuwa hana pa kuishi, unategemea sasa ataenda.
Kwa maana hivi? Huyu ndampa tu nauli labda arudi kwao.
Na wazazi wake mnajuana yani wanakujua?
Sijuani hata na mzazi wake hata mmoja.
Kwa hata shangazi wa mchongo alokuja kwangu, sijui shangazi wa mchongo.
Labda ni shangazi yake kweli.
Ila umejitahidi naye kupambania huba lako.
Okay.
Umejitahidi asilimia chache.
Ngoja tuongee kwanza na Salama. Salama kwanza pole. Okay. Tunataka sisi tueleze kidogo nini kimetokea hapa. Maanake tunachoona tunaona kama maajabu.
Ongea, kwani wewe bubu mpaka usiongee?
Mwache mwache aongee mwenyewe. Mwache.
Aongee nini? Unambembeleza nini? Anauma anajifanyisha. Si uongee wewe.
Ana matatizo, mwache kidogo.
Ana matatizo kidogo. Wewe mume wangu tena usimtetee, nyamaza. Wewe ukaleta nuksi ndani kwetu, aongee. Mbona alikuwa anajitapa siku hiyo anajifanya kunipiga viteke au ulikuwa uone?
Kweli kweli kweli.
Aongee. Sasa alichoganda hapo kitu gani? Na usimtetee tena, nyamaza.
Ngoja aongee. Salama tuambie. Nini kimetokea?
Nimemshika aibu, mnapalamia tu nyumba za watu.
Alikuwa anataka kula.
Unataka kula we? Mbona
Baba France, sogeza kiti mbele kidogo. Sogeza kiti mbele, kiti kisiwe nyuma.
kaa mume wangu, jiamini, upo na mkeo hapa halali halali.
Nini Salama tena?
Nisamee.
La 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 la, usiongee mambo hayo.
Yaani akusamee vipi sasa? Sijaelewa hapo unapiga magoti unasema mtu akusamee. Akusamee kwa lipi labda?
Asinifukuze sasa, akinifukuza mimi nitaenda wapi?
Tenda wapi kwa tulikutana wapi mimi na wewe?
Utaenda kwenye baa ile mlokutana.
Wewe gundu kama hili unavyoliona ushaanza kutuwekea ndani hapa, si matatizo haya. Bonge la gundu. Majirani wakisikia hivi kweli unaweza kuamini? Si matatizo hapa.
Tunakaa na kiumbe ndani. Mume wangu tunakaa na kiumbe ndani.
Tunaweza kuambia tunamfuga msukule bure.
Tunakaa na vampire. We, kitu gani?
Salama, hebu kaa kwanza vile vile tuongee kwanza kidogo. Tuongee tutajua jinsi gani tutakusaidia kwa sababu sisi watu tunakuahidi kila siku hata kama una matatizo, hata kama tumegombana, lakini kuhakikisha jamii yetu tunasaidiana, tutasaidiana.
Ana pa kwenda, ataenda kwenye baa.
Tutajua tunafanyaje. Lakini kaa
Utanisaidia nini wewe?
Ongea na serikali wampeleke makumbusho.
Labda sasa.
Wampeleke makumbusho, si wanahitajika hao. Wakikamata wale nani wale Saladini mume wangu nguva. Wale si wanachukuliwaga wanapelekwa makumbusho.
Manguvu wale wanapelekwa kule kama
Na apelekwe makumbusho. Nasikia raha.
Salama, kaa kwanza. Kaa kwanza hivi mtoto mzuri.
Hey. Hatari.
Kwa hiyo wewe pale bado ulikuwa unafanya kazi gani?
Bwana, mambo ya kazi yangu na wewe yakuhusu. Sababu tunaongea mambo mengine analeta habari za kazi ili iwe.
Alikuwa na danga. Ndo kapata danga.
Ndio ile ya nani ya nimehaso.
Nimeaso. Yaani wewe kumbe hata bichwa lako ndo maana unapaga bonnet. Ya kutokana hali utunzi nini network vizuri. Akwambia nimeaso. Kwa hiyo kadanga kakutana na danga, wamedangiana.
Sawa. Ngoja ongee mwenyewe. Ile ndoa ilikuwaje?
Pambe tu na ubwabwa watu walikula. Mbona ndoa ya mchongo?
Salama, tuambie kwanza ndoa ilikuwaje? Ndoa ambayo unasema mlifunga ndoa. Alikupigia goti.
Akamvalisha na pete.
Afu wewe mnafiki.
Sio mnafiki, mimi nakukumbusha tu ili uweze kutuambia kama labda Baba France anatudanganya au imekuwaje, kwa sababu yeye sasa leo anakukana kwamba hamkufunga ndoa. Labda tueleze hapo kidogo.
Bwana, mimi mambo mengine mimi sitaki kuelezea. Mimi ninachokitaka tu hapa nisamee tu, tuendelee kuishi tu kama zamani.
Sasa kusamea kidogo.
Unampenda?
Ndio.
Mwambie basi Baba France, Baba France nakupenda, niache mwenzako nibaki. Mwambie wewe si ndio unataka kubaki.
Baba France, mimi nakupenda. Nisamee, tuishi tu kama zamani.
Kwa matatizo hayo. Sasa kabisa hata mwanangu ni wote na akaona pembe kama hivi. Si matatizo hayo. Siwezi kuishi na matatizo ndani, tunatiana mambo ya nuksi nuksi tu ndani. Kwa hiyo tu kwa kusaidia sana nauli tu nitakusaidia.
Au cha kumsaidia umpeleke pale kwenye ile baa mlokutana. Kutokana unamsaidia nauli unajua kwao wapi au nauli shilingi ngapi? Kumsaidia mpeleke kwenye ile baa mlotongozana ndo mpeleke, maana pale ndo nyumbani kwao. Akupe gharama hizo vipi?
Sawa.
Hiyo hela ya kumpa nauli si bora tupike pilau na nyama hapa watoto wale wa enjoy wajinafasi.
Hamna shida mke wangu.
Tumetoa mkosi mkubwa ndani.
Sasa mke wangu.
Mnaposema mkosi mkubwa mnamaanisha nini?
Wewe umesikia wapi haya mambo tena nuksi nuksi ukae nayo ndani? Umesikia wapi?
Kwa nini, nani aliyefanya hili jambo?
Aka sijui ya mwenyewe. Ajiulize uko kwao mizimu sana mizimu kwao kaaga.
Alivyoaga basi kaga kinyume nyume, ajaga kimbele mbele. Maana nako kuagwa kwenu inabidi uagwe kwa masharti yote.
Salama, tuelezee kidogo labda umeaga. Tulisema umeaga ndugu yangu wewe hapo una nani? Kila mtu ana mizimu yake. Mimi naelewana na wazee wa kijiji au saizi hamuelewani?
Anapaga sukari.
Unajua nikwambie?
Sija anapelekea mchanga.
Wewe kama unaweza niambie tu samahani, mimi sitaki kuongea maneno mengi.
Sukari lakini unapeleka.
Uko ni upoje?
Sio nipoje, mimi nataka kujua mambo yaliyotokea kwa sababu ile kwamba mume wangu na mama wanaelewana sana na mama kumbe hata kuongea waongee. Alafu unajua we binti fulani hivi huna tumbo.
Hata namba ya mama yake sina.
Baba France, unasema kweli kwamba hujawahi kuongea hata na mama?
Sijawahi kuongea sio na mama yake, hata mdogo wake. Sijawahi kuongea hata mzazi wake wote. Sijui mimi.
Na huko hotelini ambako mmesema mlikaa wiki nzima, ni kweli mlikuwa mnalipa 150,000?
Da, bwana hotelini kweli tumekaa, lakini kwa sababu ya matatizo ambayo alikuwa na yana yani niseme
Nilivyomtimua yani mimi.
Ndio huu utanichanganya, lakini kama
Walikuwa guest ya 5,000 wameongea 150,000 ili kunirusha leo mimi.
Hamna, ilikuwa hamna, ilikuwa 50,000 bwana.
Shingapi mme wangu ongea?
Ilikuwa 50,000 tu.
Una hela kulipa 50,000 bwana, ushusha na wewe usitake kunani hapa kuzalilika. Ongea ukweli. Ongea ukweli, ile guest shingapi uliolipa?
Hamsa 50,000 kweli.
50 kwa wiki au kila siku?
Kila siku.
Kesho atatuambia 30,000, kesho kutwa atatuambia 20.
Kuna kipindi hapa katikati huyu mkeo naye tulimkuta na pembe moja limeota hapa kwenye kichwa. Labda kipindi kile ulijisikiaje baada ya kuona?
Bwana
Ulijisikiaje vile? Alafu ulijua ni nani labda ulijua ni nani aliyekuwa amefanya ile jambo?
Jisikia vibaya sana. Ndo kama matokeo kama haya ndo nishajua kama labda ndo huyu alikuwa alimwekea mambo hayo. Nilikuwa sijui chochote yani, lakini da nilishtuka sana, nilitembea sana kwa wazee, piga sana simu.
Mbona lakini mbona huyu kumfukuza kipindi hicho Mama Bentisha?
Da, huyu mke wangu wa ndoa huyu.
Yaani kwamba huyu ni hawala huyu mke.
Ndio.
Ulinganishi baba.
We.
Pande zote zote mimi wananijua, alafu mke wa halali na vyeti vipo.
Lakini mnavyoachana na mkeo si natakiwa umpe taraka ili angalau kama chochote mnagawana. Huyu vipi umpe taraka?
Sasa talaka ameoana.
Huyu sijamuoa mimi huyu hapa. Tulikutana baa mjomba. Mpaka tumefika hapa, yani nimemsaidia tu kumsaidia, nikampa chumba kimoja cha ndani. Na nikamwambia mke wangu huyu mpangaji tu huyu kwa sababu ya matatizo yake. Lakini ndio hivyo, alikuwa na msaada wote na hela yenyewe nimetoa mimi nikampa mke wangu kama huyu mpangaji.
Salama. Salama. Ulikuja humu ndani wewe kama mpangaji ukasema baadaye alinitambulisha sijui mke na ukatamba kabisa ukawa mke. Haya leo tunaona ni hawala. Hawala anaondoka bila chochote. Haya sasa hurithi chochote manake? Chochote hata angalau ungeondoka basi hata na kabati na TV.
Nguo tu sana, nguo zake zile kuja nazo.
Hamgawani vitu mlivyonunua pamoja.
Kitu gani sasa?
Kwa pamoja wewe na mume mmefanya maendeleo gani?
Kukaa guest 50,000 wiki moja.
Ndio maendeleo hayo mafurahi.
Maendeleo sio umeambiwa kabisa alikuwa anakula chapati ya buku jela. Akati 50,000 kwa wiki moja sasa na shilingi ngapi? Piga hesabu.
Karibu 350,000.
Hebu nipigie hesabu, simu sunaye hapo.
Ni 350,000.
Jela 350 angepewa mkononi, keshi ingekuwa zinaje kichwa kinachaji, angenunua hata kitanda cha 130,000 pale karibia na Buguruni pale Spenko, angepanga hata chumba cha kiza.
Ngoja aseme labda kuna maendeleo fulani wamefanya na mmeo ili kama wanagawana gawana. Mmefanya maendeleo gani na mmeo? Sasa wewe ndugu yangu umeolewa kwa chupa ya bia. Hata kusema mfanye maendeleo fulani angalau na wewe unapoondoka wewe na kitu kweli. Salama.
Hamna, mume wangu jua nini cha kumsaidia ili huko akifika anzie maisha, utampa lile shati alovaa juzi.
Lile kio.
Alitamba nalo sana kwenye media, yani kwa kumsaidia aende nalo lile kwa ukumbusho.
Hamna dhambi.
Kila ndo atakachoondoka.
Hata na zile nguo zake zingine zote tutampa tu zile.
Hiyo ndo ataanzia maisha.
Hii ya kwamba ulimkuta baba mimi imenishangaza kidogo hii. Yaani kwamba wewe kumbe ulikuwa hujaolewa kwa kifupi. Ngoja ukuolewa? Salama ukuolewa? Maskini.
Nyumba zingine mnazoingiaga jamani nzito. Watu tumeanzia mkeka, tumeanzia godoro, tukaja na kitanda, tukaja na ndoo za maji na sufuria, tukaja kiwanja, tukaja msingi, tukaja na tofali mpaka nyumba inanyanyuka na bati juu na misumari nge nge nge, mtu kaamia. Leo tu kirahisi jamani, mnaokota huko baa jamani, ghafla tu mje kuishi. Ili mradi tu tule wote. Wewe umesikia wapi? Mwezi waanze tu huko kuhangaika, we ghafla tu binivu uje ule. Jamani mtaumia. Mjini hali ishakuwa mbaya, watu wanateseka na watoto zao. Yaani huku mimi nilebamia, we ule nyama kuweza. Haya dada, nahisi hiyo baa itakufaa na hayo mapembe yako. Kwanza ukikaa pale itakuwa pambe tu, watu watakusaidia msaada.
Kwa nini ukufanya mpango wa kusema umuoe kabisa basi awe mke halali?
Amoa lini sasa na wewe? Mbona unataka kuharibu ratiba?
Kipindi hicho anakuja naye.
Amoa ili agundue nini?
Mimi nataka tu nijue kwa nini hakumuoa.
Kwanza mimi ninachompendea mume wangu ana akili nyingi. Afa anajiongeza, na ndio maana mimi nilimwambia huyu kauli moja tu kwamba usitambe kwenye mazingira ya mtu. Sawa, wewe utachezewa utaondoka. Wapo ambao alichezewa akaondoka. Mama mjengo anakuaga mmoja tu. Tuacheni jamani mama mijengo mjini, tutambe na mijengo yetu. Msitake mseleleko. Amoe ili agundue nini?
Kwa nini ukusema umuoe?
Sisema muoe kwanza, ndio maana nilimuhifadhi kwanza ndani nijue tabia yake. Sasa tabia yake kama hivi yani. Si matatizo.
Tabia gani? Hii kumbuka hili tatizo wewe unavyojua limetoka wapi?
Ili tatizo mambo mila za kwao, si kama mke wangu alivyokuambia.
Mwenyewe kashajinadi ana mizimu.
Mambo mamila hayo.
Kwani wewe uelewi mtangazaji? Mbona mpekupeku unayachimba eh?
Ngoja tueleze. Kama ni mizimu ya kwao Salama atatueleza hapa. Kama ni mizimu ya kilichosababisha hivyo ni mizimu ya kwao au kuna mtu amefanya ili sisi tutajua.
Mizimu ya kwao eh? Sasa ushapa na mizimu ya kwao na alogeki. Sasa mtu gani alofanya?
Ngoja sawa. Salama, hii imetoka.
Sijui.
Unafikiri Mama Vintisha anaweza kawa anahusika au ni mizimu ya kwenu ikawa inahusika?
Mimi sijajua.
Mimi ni mloge ngundwe nini?
Mama Vintisha utakuwa unahusika bwana. Kwa sababu ulishasema kila siku mimi siwezi nikakubali.
Ni
Na ulisema utamuonyesha kile ulichosema utamfanyia kibaya ni kipi?
hasa mume wangu mimi si ningemloga tokea hapo kuja siku ya kwanza. Ana muda gani mpaka sasa hivi?
Ndio. Muda.
Hivi wewe tokea unijue mke wako ushai kuona hata nimechukua nazi nimeivunja njiani hata kwa bahati mbaya?
Ya.
Ushai kunishuhudia?
Wala.
Ushai kuona hata udi unanuka humo ndani?
Wala.
Safi salama miaka 20 ya ndoa.
Wala.
Na unampenda mkeo.
Ma mtu nampenda.
Mpaka anaisikunya.
Na huyu
Jomba, si ingekuwa ndio wenu, wewe ndio nikuwekea hapa, si unajisikiaje?
Ai.
wewe huyu umtaki.
Huyo kamtamani.
Simtaki.
Mimi kanipenda ndo maana kanioa. Tumeanza maisha moja mpaka 11.
Ndio.
Huyu hapa yeye kamtamani. Kuna kutamani na kupenda bro.
Ujue kabla hatujaja kukaa hapa kuna hii mliokuwa mnamfukuza ile, sijapenda vile mnavyomfukuza, mnamtimua, hana hata raha mpaka anapiga magoti, anahangaika kupiga magoti. Anahangaika kupiga magoti. Hii hapo Mama Vintisha, kumbuka huyu ni mwanamke mwenzako. Na alikuwa anakuhudumia wakati una matatizo.
Pengine sasa mume wangu lile pembe ndo kasababisha. Mimi nimeumwa ataacha kunihudumia. Si uchai kautoa kwao huyu. Lazima nihudumie, ni haki yake. Sasa mwanamke mwenzangu vipi? Mimi nimemzaa hana kwao. Kwenye mila zao kwa alipotoka hiyo miduda akapambana na hali yake.
Pembe mawili kama ng'ombe.
Pambe tu. Mimi mbona lilinitoka lile katafunua. Tena mdao bwana ndo anajisosomola naye ndani. Mume wangu nakupenda mpaka naisikunya.
Sasa mama mtu.
Salama vipi sasa hivi? Utaondoka au itakuwaje? Kwa sababu watu hawaelewi kama watakusamea au itakuwaje.
Tumsamee kwani kwa kosa gani alofanya? Mbona unalala unang'ang'ania tu tumsamee?
Yeye hajasema msamee kwamba kwa kosa, yeye anachotaka yani maana yake anataka abaki hapa. Mbakize hapa. Au Salama unasemaje?
Hata tunaishi vipi na kiumbe cha ajabu? Mbona ukaka naye ajielewi?
Unasemaje Salama? Waambie wakusikie.
Nisameheni tu.
Hebu ngoja nikwambie mume wangu. Hebu mpe jibu kwanza la kizushi tu huyu. Kutokana huyu ana nyumba kubwa, ana mke, anaonaje amchukue?
Mchukue, anaweza kumchukua tu yeye.
Uende naye.
Uende naye tu afu na umuone.
Ni kuchukue Salama wakakusaidia watu huko mbele. Au ndo unampenda mmeo?
Ndio.
Kwani mimi nimemuoa huyu?
Anakupenda hata kama hujamuoa.
Sasa mimi mume wake.
Nashangaa.
Anasema sio mmeo. Ulikuwa unahisi siku moja labda Baba France anakuja kukubadilika kwa vile vizawadi alivyokuwa anakuletea au muda fulani anakuja unasema yani mke wangu sijui nini anakuletea vibiskuti.
Na yupo vizuri Bavintishe.
Kwenye vizuri.
Ah, yupo vizuri bwana, akiwa anataka jambo lake litimie. Ai, ana baya. Kumlaza mtu ndani na njaa, mhudumia mtu limradi aingie kwenye nyavu. Ana baya mume wangu, namkubali miaka 800. Ila sasa ndili limebuma. Yupo kwa mke wake.
Ukitoka hapo naelekea wapi? Maanake siku ile ulisema ulikuwa umepata matatizo.
Ba
Ba watu sasa watakimbia sasa.
ulipomtoa ndo pale pale unampeleka.
Ongea na Mama Vintishi, mwanamke mwenzio anaweza
Kama umemkuta na bia mbili basi utampa bia mbili zake pale, atadunda nazo, pengine litatokea danga lingine naye atajiopolea.
Sana makiwa na hizo hizo pembe.
Safi tu. Kuna watu wengine wanapenda ya ukitokea serikali wanamchukua wanampeleka makumbusho.
Au apeleke tu makumbusho.
Poa tu Ndio serikali itaingiza hela nyingi sana.
ngoja kwanza. Salama, ongea na Mama Vintishi labda anaweza kusamehe.
We, hey, mendo Idi Amini dada. We,
Ila mlichomfanyia huyu binti sio kizuri.
tumemfanyia nini?
Si hivi jamani.
Tumemfanyia nini hivi nini? Mbona nao unataka kuharibu familia za watu? Mbona unachimba chimba sana? Kwani una shida gani? Maana unachimbua.
Nataka tu kujua hizi pembe zinatokaje tokaje.
Sasa zimeniota mimi kichwani mpaka uniambie hizo habari.
Na ulisema kikubali kurogeka anabaki akarogeka.
Kama sijaloga mtoto wa mtu nigundue nini? Si ningemloga mume wangu atulie. Akienda huko nje tena ngwengele, mchezo uishi, akirudi kwake tena mnala muda wote unapatikana. Akienda nje mnala unazima. Si ningemloga hivyo mume wangu? Mimi na shida ya kuloga mtoto wa mtu. Mizimu aloaga imemgeukia. Hajaipelekea sukari.
Uliwapelekea sukari?
Hajapeleka.
Salama, ulipeleka sukari? Okay, kwa leo neno moja sasa kwa huyu unayesema alikuwa mkeo, sijui alikuwa hawala yako ile mokota ba. Unaweza ukamwambiaje wakati hivi anajiandaa kuondoka?
Ah, mimi cha kumwambia tu kama hivyo tu, nataka nimpe nguo zake aondoke. Siwezi kumwambia lolote yani, nimwambie nini sasa?
Mama Vintishi, unamwambiaje mke mwenzio?
Sina mke mwenzangu mimi naweza nikaa na mke mwenzangu kama huyo. Kwanza Bavintishi Tilibwindo umeniletea kituko cha mwaka. Mimi nataka mke mwenzangu awe na minyama. Sasa mke mwenzangu hata tumbo hana. Akati tunaambia habari ya mjini sasa hivi TT tatu. Hasa hata ungekuwa na TT mbili. Tumbo kidogo ziwa. Sasa TT hapo hamna hata kigezo kimoja ulichokuwa nacho. Siwezi kuwa na mke mwenzangu mimi.
Kwa hiyo unamwambiaje sasa?
Na kwende tu mwenzangu atupelekee uchulo wao huko alipotoka. Na hisi huu jiji kalivamia tu. Hakufuata masharti, maana unapotoka kwenu kuja kutafuta maisha, kwanza unahakikisha ukifika tu hata Ubungo au Mbezi T, unasema jiji nimekuja nini nini, yani kuna yale madua ambayo ya kuomba.
Kama tumeacha netu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo ili Salama naye aweze kusamehewa.
Asamewe.